Akaniingisha, akanipiga, akaniwekea pingu ndani ya gari.
So when I was looking in, I saw like I didn't know any of them. So they asked me from there, like, are you one of us? Kashindwa, then who are you? I mean, why must I be one of you? Who are you in the first place? So they told me like they are police officers.
Ameshika redio inafanana hii ya polisi, hii radio call. Akashuka kwa gari, kushuka kwa gari akakuja akanigrab kwa jacket.
Ni kati ya malalamishi ya Wakenya wengi ambao wameibiwa pesa zao punde tu wanapotoka kwenye benki na kubakia fukara hohe hahe, huku maisha yao yakihatarishwa zaidi. Mbona visa hivi viendelee? Tumebaini kwamba kunao watu wanaopiga foleni ndani ya benki kwa kujifanya kuwa ni wateja, ilhali ni wakora ambao hujaribu juu chini kutambua pesa unazotoa kisha wanakuandama punde tu unapotoka kwenye benki hiyo. Vile vile imebainika kwamba watu wengine hutoa siri kwa wenzao kuhusu pesa wanazotaka kutoa kwenye benki, baadaye hao hao ndio hupanga njama ya kuwaibia kwa kushirikiana na wakora. Na je, kuna uwezekano kwamba baadhi ya maafisa wa benki wanaowahudumia wateja hushirikiana na wakora ili kuwatapeli wateja punde wanapotoka kwenye benki, jinsi waliotapeliwa hudai?
If the colluder is a teller and they see this client is withdrawing this kind of money, they use signals and signs to inform the people who are the suspects that this person has taken this kind of money.
Wakati ya kutengeneza hiyo hesabu, kuna watu pia wanajua ni nini inaendelea.
Ni vipi utazingatia usalama hasa unapotoa pesa nyingi kwenye benki?
Mtu asifuatilie mtindo ya kila siku ya kila mwezi, ni lazima iwe inabadilishwa.
Hakikisha umeenda na escort. Polisi wako wanaweza kuna pesa unawalipa kwa siku ambayo ni kisheria.
Wanapokuteka nyara, mara nyingi wao hujifanya kuwa maafisa wa polisi. Baadhi yao hujihami kwa bunduki, vifaa vya mawasiliano maarufu kama over over, pingu, na wakati mwingine wao huvalia kama maafisa wa polisi. Ni vipi utabaini kuwa wao ni polisi halali au wanaojibandika tu?
Firearms are not a means of identifying a police officer. To claim that the officers we found were those people were armed, it is no longer a means.
Mtu akija kwako na ajitambulishe kwamba yeye ni polisi wa Kenya, muulize akupe kitambulisho.
Kadri visa hivi vinavyozidi kuchipuka na malalamiko mengi kutolewa, ni jukumu lako mwenyewe kuchukua tahadhari. Kumbuka kilichompata ngwena baharini pia huweza pata kiboko. John Juma, KTN Leo.